Mama, sasa tunakwenda wapi? Mama, sasa tutamwacha baba peke yake kweli? Jamani mama, manake mimi sitaki kuondoka hapa nyumbani. Nataka niendelee kukaa hapa nimwangalie baba. Alafu mama, umesema kwamba utanikutanisha na dada yangu, lakini sijaona mama ukisema kwamba sasa twende ukamuone dada yako, ama amekataa? Kwa sababu si umesema ni wa mama mwingine. Mama, najua kweli nyumbani kuna shida, lakini mama, si tunaweza tukamwambia dada kama anazo pesa akatusaidia tukawa tunapata na chakula. Eti mama, tusiondoke, tusimwache baba. Tukimwacha baba atakufa. Halafu sisi, si unaona baba namna alivyokuwa anakataa, anasema kwamba mkiniacha nitakufa, nitakufa. Na mimi sitaki baba aweze kufa.
Mwanangu nisikilize, huyo baba yako hajawahi kufanya kitu chochote. Baba yako nimejitahidi sana kila wakati kumwambia kwamba atafute kazi ya kufanya ili tuweze kupata chakula, lakini kitu gani anachokifanya? Kila wakati ni kwenda kwa huyo mama wa dada yako kwenda kumuomba aweze kunisaidia. Tumeanzisha kamtaji hapa, tumefanya biashara ile ambayo ulikuwa unaiona, ni huyo mama amenisaidia. Baba yako amefanya nini? Akija analewa, ananipiga, anachukua pesa, anaenda anakunywa pombe, hajali, yani mapombe mapombe na yeye. Mimi nimeshachoka na baba yako. Kama atakufa na afe, itakuwa ni Mungu amemwandikia. Lakini mimi kukaa hapa na kuendelea kuteseka, kama wewe mwanangu unataka kukaa na baba yako, Tunu, siwezi kukuzuia. Lakini kwa kweli mimi nimechoka. Mama yako mimi bado nina nguvu za kuweza kupambana, lakini siwezi kupambana wakati baba yako kila wakati ananirudisha nyuma. Nawezaje kupambana kwa namna hiyo eh? Tunu, tuondoke.
Sasa mama, tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Wakati mama ulisema hatuna mahali pa kwenda. Mama, mimi najua ndio baba anakukasirisha na wakati mwingine anatukana, lakini sasa mama, ndo baba unamjua, yeye kazi yake ni kunywa, ni mapombe eh? Mama, unajua mama yangu sasa hivi eti hatuwezi kwenda mahali tukasema sasa tumekuja tunakuja kukaa, watatufukuza mama, watatufukuza. Na unajua kabisa mama, mimi sitaki kufukuzwa. Kwa kweli mimi sitaki kufukuzwa. Hizi aibu mama za kufukuzwa hapa na pale. Ah mama, mimi sitaki kufukuzwa mwe. Nataka nikae hapa nipate upendo wa baba yangu na mama yangu. Ngoja nikwambie mama, kwa nini tusiende kuomba vibarua tukawa tunalima mashambani mwa watu tunapata pesa na tunakuja kuishi vizuri? Eh mama.
Yaani ungejua namna gani unavyoniuzi, unavyomtetea huyo baba yako. Kama kuna kitu chochote cha msingi uwaga anafanya hapa nyumbani ni kulewa, kulewa na yeye na kile kichwa chake alichobeba kikubwa. Sijui hata nilidanganyika nini kwa Simon. Wakati nilipomwona nilijua ni mwanaume ambaye anajituma, anaweza hata akapigania familia. Lakini hebu mwangalie Simon sasa, mambo anayoyafanya. Anafanya mambo ya kijinga, kitoto. Anashindwa kujua kama yeye ni baba mtu mzima, anatakiwa alee watoto wake. Ananiachia mimi kazi zote mimi. Tukaanze kulima vibarua. Unafikiri kazi ya vibarua ni kazi ndogo? Unajua wakati mwingine Tunu, wakati unaongea huwa unafikiria. Mimi nimechoka kwa kweli, nimechoka. Yaani bora hata nikakae kwa mtu nifanye kazi za ndani, lakini kazi za vibarua hapana. Mwanangu, nimechoka. Nitakuja kuzeeka huko shambani kabla ya siku zangu, na sitaki, sipo tayari.
Ina maana mimi sio baba yako? Hmm? Zimepita sikukuu ngapi? Kuna Krismasi imepita hapo na pia mwaka mpya. Huwezi hata kusema baba yuko pale sasa hivi mambo yake hayaendi vizuri, ngoja nikamsalimu baba. Hmm? Ukitoka hapo ni kazini. Mwanangu, unasema unajituma, unafanya kazi kwa bidii, na huyo mdogo wako ndo kabisa, yani kiburi kimekaa hapo juu kwenye uso wake. Hivi nyinyi watoto mnafikiri mlipasuka kwenye miti? Mnafikiri mlipasuka? Ni Otto alifanya kazi ya kuweza kuwaleta, ni Otto na mama yenu alipambana. Sasa kama mnafikiri kwamba mnaweza mkashangilia na kula hizo pesa wenyewe, niwaambie mkumbuke kwamba mna baba. Mimi ni baba yenu, tena sio baba wa kuchovya, baba yenu mzazi. Mnafikiri mngekuwa hivi ni warembo wa kupendeza kama nisingekuwa ni mimi Otto? Mama yenu mwenyewe sura yake ilikuwa imekaa kushoto kulia. Eti Mnamkumbuka baba yenu?
Hivi baba, umetoka huko kuja kunieleza kwamba zimepita sikukuu ngapi? Kwani zilipita ngapi? Wewe ulifanya kitu gani kwetu? Hata basi sio kwangu, kwa mdogo wangu ulifanya nini? Baba, sikiliza nikwambie, mama yetu hakuwa mmoja, mama zetu walikuwa ni wawili. Ulichojua tu baba ni kutuleta katika hii dunia. Uliwahi kuninunulia nguo ya sikukuu lini? Baba, tokea mama yangu alivyoondoka katika hii dunia, ulinitupa katika mikono yako. Kama sio babu yangu na bibi yangu, unafikiri leo ningekuwepo hapa? Naitwa Jessica. Uliwahi kuleta hata ada yangu ya shule? Baba, tunakujua kama baba, lakini usitake kutufanya eti tuanze kukaa na kusherehekea sikukuu pamoja. Sikukuu ipi? Umeleta nini? Josephine hajui pesa yako tokea ulipomfukuza katika nyumba yako. Anasoma, hauchangii chochote, yuko chuoni sasa. Unasubiri afanikiwe uje umsumbue?
Naona yule shangazi yako mwenye kichwa kama pinde wa mvua ndio ambaye anakupa kiburi. Sikiliza nikwambie Jessica, mimi ni baba yako mzazi, sina pesa kwa sasa. Ulitaka huyo Josephine nimsaidie kitu gani? Na wewe Jessica ulitaka nguo ya sikukuu, na ukubwa huo meno yamesambaa kila mahali, nguo ya sikukuu uvalie wapi? Uende wapi? Wewe sasa hivi ni wakuja kuleta mchumba nyumbani uniambie baba, sasa mimi nimeamua naolewa. Sio uje uniambie eti sasa wewe nguo ya siku ulifanya kitu gani? Ulitaka nifanye kitu gani? Wewe si umeajiriwa wewe na kazi unalipwa vizuri, si unapokea mshahara kwa
Baba, kama hauoni umuhimu wa sisi, usitegemee kwamba na sisi tutaona umuhimu wako. Baba yangu, hapa hakuna pesa na hakuna pesa ya sikukuu. Napambana mdogo wangu aweze kusoma vizuri na kumaliza shule vizuri. Hayo mambo mengine ni sawasawa na mambo yasiyonihusu mimi. Kama unaona na wewe sikukuu ni ya muhimu, mbona wewe ni mtu mzima? Nenda kwa babu na bibi, si ndio baba yako na mama yako wako pale? Nenda kazungumze nao. Na huyo shangazi unayemwongelea, shangazi anatusaidia sana. Wewe umewahi kutusaidia nini? Hakuna chochote baba. Tafadhali baba, nina kazi za watu za kuweza kumaliza. Nashukuru kwa kuja, lakini hakuna pesa yoyote na sikukuu imepita kama ilivyopita.
Yaani mtoto huna adabu hata kidogo, huna adabu hata kidogo. Yaani unanikoromea mimi, nakwambia wewe mtoto unahisi unataka kubeba mabobo kwenye kichwa chako, utembee na makopo wewe na ujikojole barabarani. Unaleta ujinga hapa. Baba anaheshimiwa, baba ni Mungu wa pili katika hii dunia, hapigiwi kelele tu hivyo. Unasikia wewe? Ongea na mimi kwa adabu, usije ukakuta unanifananisha na hivyo bwana vyako vivuta bangi hapa. Unasikia we mtoto? Jessica, Jessica, nikikasirika mwangalie kwanza. Yaani mtoto utasema "Ah."
Baba, hii sio sehemu ya kuja kupiga kelele. Ni eneo langu la kazi. Unakujaje kupiga kelele kama hivyo? Tafadhali baba, nakuomba uondoke.
Mume wangu, nasikia nimechoka kama kitu gani. Nilikuwa natamani nipitie kwa mama mkwe, lakini naona tu nipitishe pale kwenye dispensary niweze nikaende kuangalia usikute na malaria. Manake hali hii inanitia wasiwasi kidogo. Leo nimeshinda hata kukaa pale dukani vizuri. Nilikuwa tu natatanika hapa na pale. Baba Ramadhani, nipitishe kwenye ama ile hospitali ya pale kati niweze kwenda na kutibiwa, kwa sababu kwa hali hii sijui kama kesho nitanyanyuka, na nina mzigo wa kupanga na Ramadhani wangu hata hayupo. Nimemmisi mwanangu jamani. Baba Ramadhani, hebu mwambie mwanetu arudi bwana. Anarudi lini? Umempeleka mbali sana na mimi, huko nje ya nchi.
Usijali mke wangu, nipo hapa kwa ajili yako, na ndiyo maana naendesha gari hii. Nimesha kuona namna ulivyokuwa unahangaika. Na mke wangu, tambua mumeo anakupenda sana sana, zaidi ya sana. Achana na makosa ninayokukoseaga, lakini kiukweli mimi nakupenda. Ramadhani, unajua mke wangu ni lazima apate elimu ambayo itamsaidia yeye kuweza kujitambua na kujisimamia mwenyewe. Ndio maana nimempeleka nje ya nchi. Mimi nitakujali. Usifikiri kwamba Ramadhani kutokuwepo hapo ndo hakuna mtu atakaye kujali. Kesho nitakusaidia. Kabla sijaenda ofisini, nitajitahidi tumepanga duka vizuri kabisa.
Ndipo nitoke na kwenda ofisini, ama nikakusaidie tukishamaliza huku tukijua unaumwa na nini, then wewe utaenda kukaa na utanielekeza, alafu mimi nitapanga jinsi ambavyo unavyotaka. Najua sio mzuri sana wa kupanga, lakini nitakusaidia mke wangu.
Asante mpenzi wangu, asante Baba Ramadhani. Nafurahi kusikia kwamba unaenda kunisaidia Baba Ramadhani. Natamani hata niweze kuajiri msichana ambaye nitakuwa nasaidizana naye, lakini najiuliza nikiajiri hatakuwa ananikwaza kweli? Ataenda kwa standard ambayo mimi naitaka? Natamani sana mume wangu, hebu nishauri. Na wewe unaonaje katika hilo? Unaona kweli linaweza likawa ni jambo la msingi? Ah, kwa kweli nimemkumbuka sana mwanangu. Tulikuwa tunashauriana mambo mawili matatu, lakini anyway, Baba Ramadhani, hebu niambie mume wangu, unaona kwa kweli hiyo ideas ya kuajiri inaweza ikawa ni sawa, au unaona tu niendelee kukaa mwenyewe kama mwenyewe?
Mama Ramadhani, unatakiwa uelewe kwamba mimi nimebadilika, sio yule Lee ambaye alikuwa anakujibu ovyo. Mama Ramadhani, najua kwamba bado hujaniamini, lakini niamini mke wangu. Unajua mke wangu, nikwambie tu kitu kimoja, ni kwamba nimeamua kubadilika mwenyewe, na sio kwamba nimempeleka Ramadhani nje ya nchi ili kuweza kukutesa mke wangu. Hapana, nitakutunza na nitakujali kama nilivyokuwa nakujali awali. Ramadhani ni mwenetu, inabidi apate kitu ambacho kitaweza kumsaidia katika maisha yake. Unapompatia elimu bora, atajua ni namna gani ya kuweza kupambana na maisha. Hata kama ukija ukimkabidhi biashara, basi atajua ni namna gani ya kuweza kuiendesha. Mama Ramadhani, nakushukuru sana kwa kuweza kunilelea Ramadhani vizuri kwa misingi ya kidini na pia kumfanya akawa anaparticipate katika kazi zetu.
Unaenda wapi? Unaacha vile vyombo pale? Sikiliza nikwambie mtoto, nisikilize kwa makini. Ukiwa kwangu ni kama mtoto, inabidi ufanye yale majukumu yote yanayokupaswa kufanya. Sio una kazi ya kupita tu, unaweruka tu, unaweruka tu. Nini bwana, una shida gani eh? Yaani mimi kila kitu ndo nikufanyie wewe, na bado nikatafute chakula cha kuleta hapa nyumbani. Na wewe unafanya kazi gani ya kuzunguka mtoto wa kike? Huna chochote unachoweza kukifanya, huna chochote hata kimoja. Unasikia vizuri wewe Rayu? Unanisikiliza kwa makini? Mimi sio kama mtoto mwenzako. Kwa hiyo fanya kile kinachokupasa, tena ukifanye kwa makini, na sitaki kabisa uanze kuzungusha hii akili yangu, kwa sababu kama unavyonijua, nikichanganyikiwa nitafanya kitu ambacho hutokiamini. Nitakufukuza katika nyumba yangu, usiniletee ujinga. Mama, mimi sikuelewi. Una shida gani na mimi? Ina maana sasa hivi siruhusiwi kwenda kutembea? Siruhusiwi kwenda kuangalia marafiki zangu wanafanya kitu gani? Siruhusiwi kwenda kutafuta kazi? Natakiwa nikae nyumbani na kuosha vyombo? Mama, hii ni nyumba yako, ni sheria zako. Unajua namna gani ya kuweza kuendeleza nyumba yako. Sasa unataka mimi nikae hapa kweli mama? Nikae niache kwenda kuwafuata marafiki zangu tukatafute kazi, nije nioshe vyombo? Ah, come on mama. Najua kwamba hupendezwi na namna ambavyo ninavyokula bure, kwa sababu nawasikiaga wewe na shangazi namna mnavyoongea, na ndio maana nafanya kazi kwa bidii. Nitafute, sio nafanya, natafuta kazi kwa bidii ili niweze kuja kupata cha kwangu, kwa sababu siamini hata mzazi wako mwenyewe anaweza akakusumbua kwenye masuala madogo kama ya kula. Siamini kabisa. Rayu, ukatembea kwa kubadilisha wanaume ovyo ovyo, ukatembea kwa kubadilisha wanaume ovyo ovyo eh? Kazi gani mnayoenda kuifanya nyinyi watoto wa sasa? Nani asiyewajua nyinyi? Mmekaa hapo yani mnaita kutega mingo. Mwanangu, yapo magonjwa mbalimbali. Usipopata gonorea utapata kaswende, na usipopata kaswende utapata ukimwi. Magonjwa yanatesa mwanangu. Leo na kesho kutwa usije ukanifanya mimi mama yako kazi yangu ni kuja kukuhangaikia tu. Rayu, nakujua vizuri, huna kazi ya msingi wewe. Huna unaloliwaza mwanangu. Ningekujua jana ama leo ama juzi, kweli ningesema hayo.
Lakini nakujua mwanangu, nimekutoa katika tumbo langu, nakujua vizuri. Una kazi gani wewe? Kwenda kutafuta wanaume wenye pesa. Unafikiri hizo pesa zitakutokea puani mwanangu? Na sizioni Januari wala Disemba. Upo vile vile. Hebu nenda kaoshe vile vyombo bwana, sitaki kunitia kichefuchefu. Kwani mama aliyekwambia mimi naendaga kujiuza nani? Mimi najiuza? Mamangu, mbona unanikosea adabu? Ni kutokukosa kazi ama ni nini? Mama, sikiliza nikwambie, natambua kwamba wewe ndo unayeleta chakula huku nyumbani, wewe na mama mdogo. Sikatai, mambo yangu kwa sasa hayaendi vizuri, lakini hiyo haimaanishi kwamba sitafuti kazi. Natafuta kazi, nataka kukabiliana na haya maisha. Halafu mimi sio mfanyakazi wa humu ndani, hata mama mdogo pia anaweza kuviosha hivyo vyombo, sio lazima nivioshe mimi tu. Na mama, kama unaona mimi kukaa hapa kwako nakupa mzigo mama yangu, naweza nikabeba virago vyangu na kuondoka. Sishindi kubeba virago vyangu na kuondoka, kwa sababu nakaa sehemu ambayo nanyanyasika kama kitu gani, nanyanyasika kuliko maelezo. Nachoka jamani. Hata mimi pia ni binadamu na sipendi kunyanyasika vile vile.